Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari the Boss Lady. Wameweza bwana kumvaa hapa Hamisa Mobetto kwa maneno ya shombo Team Zari. Wameweza kumvaa Hamisa Mobetto kwa maneno ya kejeli, matusi hapa na pale na nini, na tunafahamu kama ambavyo nimewaambia Team Zari the Boss Lady adui yao mkubwa kabisa namba moja ni Hamisa Mobetto, kwa sababu wanaamini bila Hamisa Mobetto huenda mpaka leo Zari the Boss Lady angekuwa na Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto alikuja kama jini mkatakamba akavunja lile penzi kwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Wakati kipindi hajawa na mahusiano na Diamond, Hamisa alikuwa na rafiki wa karibu wa Zari the Boss Lady. Pindi wapo katika process ya kurekodi ngoma ya Salome, Hamisa Mobetto alikuwa anamuita wifi, alikuwa anamuita wifi Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz anamuita kaka. Unaona bwana, yani heshima kama zote. Ndio maana hata kwenye ilikuwa ni 40 ya Tiffah, Hamisa Mobetto alikuwepo kama wifi, kama dada wa kaka, kwa sababu kipindi hicho pia yuko ni Hamisa alikuwa pia rafiki wa Esma Platnumz. Kwa hiyo alikuwa anaingia pale kama wifi, dada wa kaka. Lakini sasa ndo hivyo, mambo yakaja akabadilika. Hamisa Mobetto akaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, na baada ya kuingia basi wakaanza kurushiana vijembe na Zari the Boss Lady. Kuanza kurushiana vijembe basi ndo mambo yakawa sio mambo, mpaka wakafika wakakorofishana kabisa, kila mmoja akashika 50 zake. Lakini Zari anasema yeye ameshamsamea Hamisa, yani hana kinyongo chochote na Hamisa Mobetto, kwa sababu Zari anasema kwamba Hamisa kujitongozesha kwa Diamond Platnumz. Hata kama angejitongozesha kwa Diamond Platnumz, laiti kama Diamond angekuwa ananiheshimu mimi na hataki mtu yoyote aje avunje mahusiano, basi angemkataa Hamisa Mobetto. Lakini Zari anaamini Diamond Platnumz ndo alimfuata Hamisa, Diamond Platnumz ndo aliyetaka Hamisa Mobetto aingie katika maisha yake. Kwa hiyo hamlaumu Hamisa Mobetto, bali anamlaumu Diamond Platnumz kwa kushindwa kulinda tamaa zake za mwili, mpaka akamruhusu Hamisa Mobetto aingie kwenye maisha yake. So lakini timu Zari the Boss Lady wao wanamdili Hamisa, kwa sababu Hamisa wao wanaona kwamba huyu ni mwanamke alafu alikuwa ni rafiki wa huyu, so inakuwa kuaje akaenda kuzungukana. Kwa hiyo wanamuona kama ni msaliti fulani hivi, ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa na target zake. By the way, Hamisa target zake za kumpata Diamond Platnumz zilianza kitambo sana. Hata Wema Sepetu anadai kwamba kipindi Wema yuko na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto alikuwa anakuja nyumbani anamwambia nataka nimuone tu Diamond, nimsalimie tu kama shemeji yangu. Unaona bwana, sitomfanya chochote, mimi nataka nimuone tu. Na Wema Sepetu akasema okay, siku moja nitakupeleka uende ukaonane na Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake hustling za Hamisa kumpata Diamond zimeanza kitambo sana. Ndo maana alipoingia kwa Diamond Platnumz hakutaka mchezo, chap chap akampatia mtoto. Unaona bwana, na akampatia mtoto wa kwanza, kwa bahati mbaya akafariki. Mtoto wa pili mimba sijui ikaharibika. Mtoto wa tatu, by the way si watoto walifariki, mimba tatu ziliharibika, ya nne hiyo nadhani ndo Dylan sasa akawa amepatikana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz walikuwa, Hamisa alikuwa anahangaika kweli kweli kumpatia mtoto Diamond. Sasa hapa bwana, Hamisa siku ya jana aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram huu ujumbe, anasema kwamba I want what God wants it for me. I want what God wants for me, kwamba nataka kila ambacho Mungu anataka mimi nipate. Nataka ambacho Mungu anataka mimi nipate. Sasa timu za Boss Lady baada ya kuona ule ujumbe wakaja akasema kwamba hebu wacha kulitaja neno la Mungu mbwa wewe, mchawi mkubwa, na bado maji utaitama. Karma is karma, kwamba karma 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 itakutafuna mpaka utakufa, mpaka unaingia kabrini mwako. Do. So unaweza kuona hapo.
Jinsi ambavyo timu Zari the Boss Lady wana hasira na mwanadada Hamisa Mobetto. Unaona wanamkataza asitaje jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu alimsaliti. Kwa sababu alimsaliti Zari the Boss Lady ni msaliti. Hapa akaja akasema kwamba alivyokuwa analala na simba kitandani kwa Zari the Boss Lady, Mungu pia alitaka. Alivyokuwa akilala na simba kitandani kwa Zari the Boss Lady, Mungu pia alitaka. Huyu akaja akasema kwamba instead of I want what kwamba instead of I want, kwamba I want what God wants for me, angeandika I want what waganga wants for me. Eti I want what waganga want for me. Huyu akaja akasema kwamba the devil mentioning God, akaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba who is mentioning God? Huyu akaja akasema, anasema huyu mwingine pia akaja akasema, akasema kwamba the witch mentioning God. Pia akaja akasema God must be crazy. Mwingine akaja akasema kwamba what God oh a, kwamba what God oh a God of the witch. Okay, so huyu hapa anasema kwamba anaongelea Mungu yupi au Mungu wa wachawi. Akaja akasema kwamba God for who, God for which, God for where. Akaja akasema a devil talking about God, a witch. Da, haya bwana. Team Zari Boss Lady by the way wana hasira sana na Hamisa Mobetto. Na sijui hii vita yao itaisha lini. Sijui vita yao itaisha lini, lakini I hope siku moja bwana vita yao hii iishe. Maneno kama haya yasiwepo, waombeane uzima. Yaliyotokea wanasema si ndwele. Wagange yaliyopita, eti wagange yajayo, yaliyopita si ndwele, wagange yajayo, hivyo yani, au sio? Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.